Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo tupo nazo hapa mezani, hususani kuelekea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya mahasimu ama watani wa jadi wa ligi kuu ya Tanzania bara, anazungumzia Simba na Yanga, ambapo watashuka kesho katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza katika mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii ambao utakutanisha timu hizo mbili ambazo ni timu kubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Hivyo kesho ni dabi ya Kariakoo pale Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kusitu kama subscribe basi gusa neno subscribe na pembeni kuna kialama cha kengele, basi gusa pia hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. E bwana, leo kuelekea mchezo wa kesho kuna baadhi ya tips nataka nikupe wewe mwana michezo ili na wewe uweze kuzinyaka hizo tips na kuweza kuishi nazo leo na kuelekea kesho katika mchezo wenyewe kati ya Simba na Yanga nusu fainali ya ngao ya jamii. Mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku nusu fainali nyingine ikichezwa kule Zanzibar kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union, na hiyo ndio itakuwa nusu fainali ya kwanza ambayo itachezwa majira ya saa 10 na nusu fainali ya pili itachezwa majira ya saa 1 kati ya Simba Sport Club na Dar es Salaam Yanga African. Dabi ya Kariakoo hii ikiwakutanisha majanti wawili wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Huenda basi baadhi ya wachezaji ama mastaa wa klabu hizi mbili wakakosekana kuelekea mchezo wa kesho. Ukianza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ayoub Lakred huenda akawa si mmojawapo wa ambaye atakuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa kesho kutokana na majeraha ambayo aliyapata, na mbadala wake Musa Kamara akasajiliwa kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya Ayoub Lakred pengine mpaka pale atakapopata utimamu na kurejea kikosini, na hivyo huenda mpaka sasa bado ni 50-50 kama Ayoub Lakred atarejea katika ubora wake na kesho kuzuia ama kulinda ile milango mitatu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huvo mashaka yapo, huenda Simba kwa mkosa Ayoub Lakred kuelekea katika mchezo wa kesho wa nusu fainali ngao ya jamii, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezaji mwingine ni Yusuf Kagoma pia ambaye aliumia katika mazoezi huko nchini Misri. Pia ni moja ya wachezaji ambao huenda wakakosekana, ni 50-50 awepo ama asiwepo kuelekea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Yusuf Kagoma alisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Singida Big Star, na alipata majeraha yake alivyokuwa anakitumikia klabu cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika pre-season huko nchini Misri. Hivyo naye ni hatihati kuweza kukosa mchezo wa kesho. Ni mpaka jioni huenda ripoti ya mwalimu ikatoka kwamba atahusika katika mchezo wa kesho ama hata husika. Basi Ayoub Lakred pamoja na Yusuf Kagoma ni wachezaji ambao ni wako 50-50 ama nusu kwa nusu kujihusisha kuelekea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa upande wa Dar es Salaam Yanga African tunaona kwamba Pacome Zouzoua alipata majeraha juzi ya kifundo cha mguu. Mpaka sasa hatujapata taarifa rasmi kwamba yuko salama kuelekea mchezo wa kesho ama iko vipi. Naye pia huenda ni 50-50 kuelekea mchezo wa kesho lakini taarifa bado hazijatolewa rasmi kwamba huenda akakosekana ama asikosekane. Basi hizi ni habari kutoka katika vilabu hivi viwili Simba na Yanga, huenda wakakosa huduma ya baadhi ya wachezaji wao kuelekea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya Kombe la Ngao ya Jamii, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama huja subscribe basi gusa alama ya kengele hapo ambayo ndio notification, na gusa neno subscribe, basi utakuwa umesubscribe na utakuwa umegusa alama ya kengele, yani notification, na habari yote ambayo tudondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Basi leo tulikuletea tips ya wachezaji wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa kesho wa nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii Amini ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Baadhi ya wachezaji ambao ni 50-50 kukosa mchezo wa kesho. Kwa upande wa Simba, Ayoub Lakred pamoja na Yusuf Kagoma, hao ni 50 kwa 50, wawepo ama wasiwepo katika mchezo wa kesho kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea kwa Dar es Salaam Young African, palikuwa na habari kwamba Pacome ameumia kifundo cha mguu katika mchezo ule dhidi ya Power Dynamo. Hivyo tusubiri pia taarifa ya klabu kwamba Pacome atakuwa sawa kuelekea mchezo wa kesho ama nini ambacho kinaendelea. Basi hizi ni taarifa tu ambazo nimekupa wewe mwanamichezo mwenzetu kwamba mastaa hawa huenda wakakosekana ama wakawepo kuelekea michezo ama mchezo wa kesho wa nusu fainali dhidi ya wasimu wao Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka nusu fainali ya kwanza ya kombe ya Ngao ya Jamii pia itachezwa visiwani Zanzibar kati ya Azam FC wanalambalamba dhidi ya Coastal Union ambao utachezwa katika uwanja wa Amani huko Zanzibar, na hiyo itakuwa ni nusu fainali ya kwanza ambayo itachezwa majira ya saa 10, na nusu fainali ya pili ni Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utachezwa saa 1 saa za Afrika Mashariki na kati za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba watakuwa kibaruani dhidi ya masimu wao Dar es Salaam ama Yanga Africa. Ni mchezo ambao Simba wanakwenda kama watetezi wa Ngao ya Jamii waliochukua msimu uliomalizika, basi wanashuka uwanjani wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuchukua taji hilo, lakini wanashuka wakiwa pia na picha tofauti kabisa, wakiwa na benchi jipya zima la ufundi pamoja na wachezaji takriban nusu kikosi kiwa wachezaji wapya, si wale ambao walichukua Ngao ya Jamii msimu uliopita. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji pia wameweza kuondoka, hivyo wanakwenda kuikabili Dar es Salaam Young African katika nusu fainali hii ya Ngao ya Jamii wakiwa na sura mpya nyingi, takriban majina 10 hivi, maingizo mapya ambayo yatahusika katika mchezo wa kesho. Hivyo ni dabi ya Kariakoo ambayo ina sura mpya kabisa ya vikosi vyote viwili, Yanga wakifanya pia maingizo takribani kama matano, Simba wakifanya maingizo takribani 13 hivi, wachezaji wapya ambao wamewaingiza katika msimu huu wa 24 na 25. Hivyo ni dabi ama ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambayo inakuwa na sura mpya. Simba wakiwa wana sura mpya kutoka benchi la ufundi wakiwa na benchi zima la fundi jipya pamoja na nusu ya kikosi pia wakiwa ni wachezaji wapya. Kwa upande wa Dar es Salaam Young African, wao wachezaji wao takribani wote ambao walihusika katika msimu uliopita, basi asilimia kubwa wao wapo kuelekea mchezo wa kesho, na pia kocha pia na benchi la ufundi pia lipo kuelekea mchezo wa kesho. Basi hizi ni tips ambazo nakupa kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young African, nusu fainali ya Ngao ya Jamii.